Wewe twende ukanionyeshe ni nani. Umeona eh?
Twende.
Sisi wauni lenzi kitambo. Wofiki kufikia namba 95 sio mchezo, tumevuka maji sisi kwa mguu.
Hilo najua ndugu yangu, ndio maana nakuaminia. Sijui unanielewa? Najua nakuaminia baba.
Nikasirika sana. Nikwambie kitu. Mimi wewe hata usijali. Mambo mengine haya mambo ya
Nani? We dogo. Dogo.
Nani wewe?
Yule jamaa mwisi ndio huyu.
Adole pale.
Aliyechukua simu yangu wewe ndio yule.
Sasa anatoka na pesa ya kulalia. Sisi tushae kutembea na boxer za kulalia zile.
Nakuaminia mwanangu, kamalizana naye, kachukue simu.
Hizi hapa hizi.
Kwanza na ndevu kama emoji za WhatsApp atakushindwa kweli yule? Muni gani yule anaonekana kwanza anashindwa kwenye mabanda ya chips yule.
Tena.
Oa, nakuaminia baba. Hizi hapa kwanza.
Yule ana namba, mimi na namba. Sasa subiri ngoja kamuoneshe.
Kachukue simu aga.
Nani? Njoo hapa kikono. Oa ni aje? Sogea kidogo hapa. Wewe vipi wewe? Wewe dogo. Wewe kinkono. Hapa sijafuata mambo mengi. Hapa nimejaa simu ya mwanangu.
Nani? Sio simu, oa. Ana simu mbili na simu ya yule dada akupe.
Ana simu mbili kumbe?
Ana simu mbili. Kwanza nimekasirika, sitaki hata kumwangalia.
Oa, kumbe ana simu mbili. Sasa sikia, nimejaa simu ya mwanangu na simu ya mdada. Nasikia sijui dada gani umempola. Chapu, kabla tujapoteza muda. Alafu mwezi watu tumefunga. Tuna swabu zetu. Nani swaumu? Umeona bwana, sasa sikia. Hapo toa simu, mambo mengine yaendelee.
Umesikia sasa mwanangu? Kishikaji kiuni sio swala, au sio? Msema ukweli mpenzi wa Mungu, hiki kipindi cha funga, au sio? Ile simu kweli mimi nilichukua kwa sababu ni mazingira nilikuwa na kazi nayo.
Sasa mrudishie sasa, ushamaliza kazi nayo.
Kwa sababu amekuja kukushtakia wewe, au sio? Mwambie basi aje achukue simu yake.
Wa! Njoo bwana Zuchu kakubali huyu.
Nani anatoa simu?
Njoo, anatoa simu huyu. Huyu ni Nandi tu. Na huyu mimi ningekuwa binafsi yosha usikae sasa nani yako.
Nataka niongee naye kwa ukaribu sasa.
Wewe, yani huyu ni Nandi tu. Mimi ningekuwa binafsi huyu ningeshamuoa muda.
Sasa sikia, si umeshamuelekeza kwanza kila kitu.
Bwana, nimeshamwelekeza kila kitu hapo, kilichobaki ni simu tu.
Oa, tunaomba simu kama ulivyoelezwa. Sina muda kukuangalia sana usoni. Mimi nimekuletea mshikaji wangu, namjua vizuri. Hajalianzisha timbwi lake hapa. Ni kwamba tu anatumia ustaarabu na saizi yupo kwenye mfungo. Sijui unanielewa vizuri. Yaani hata hatujaja kukuangalia usoni. Kwanza hatutaki kukujua wewe ni nani, unatokea wapi. Huyu nikisema kwamba nimwambie sasa mmalizana naye sasa hivi. Oya, utakupasua pasua vibaya mno. Namjua huyu. Kafanya kazi viwanda vingi huyu. Vya ngumi. Unajua viwanda vya ngumi wewe? Au mnajua tu viwanda vya mbao, unajua hadi najing'ata ng'ata. Na hasira. Si umeelewa wewe?
Sasa sikia wewe. Tusitumie maguvu. Umeona? Hapa inabidi tutumie akili nyingi. Si ndio? Kilichobaki hapo, leta simu ya mshikaji wangu tuondoke.
Na yule dada ana simu hizi.
Na usi simu mbili.
Simu mbili huyu.
Wewe, toa hizo simu, toa hizo simu situondoke bwana. Alafu umesikia wewe kingine, angalia watu wa kuwaibia. Sisi watu wengine usione tumetulia tu hivi. Tumekimbia jeshi huko. Dot park kule, of course you. Tumekimbia sisi, tumekuja Tanzania tu kuja kutuliza akili.
Sijakwambia hiyo kwamba ni jeshini au si umeelewa? Kai yeye mwenyewe kajieleza, sijakwambia hayo mengine ni aficha.
Au nimfuate?
No, mwache mwache mwache. Najua ukimfuata wewe umefunga baba, umefunga. Acha. Aga nakuomba baba acha. Tamua huyu.
Kwa hiyo ndio umeenda kumshtakia mshikaji wako kwa nimechukua simu zenu, au sio?
Subiri, bado namsii huyu. Kwa sababu hapa nisipomsii anasema nakupasua. Kesi unaweza itakuwa kwa nani? Si wewe tataanza kutambulika Ikulu kule kuna muuni kapigwa, sisi tunaanza kupata mashtaka mengine yasiyo nani.
Wewe tusogeze au nizuie.
No, acha acha aga. Acha baba, acha mama mama mama. Mungu wangu, mwezi mtukufu.
Sawa.
Halafu watu tunachotaka ni swahabu, si unaelewaga?
Sawa.
Acha, punguza aga, najua una vidono, punguza hasira aga, utaua.
Sawa, sasa sikia. Fanya vya maliza naye. Mimi nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi sasa aga?
Naleta jeshi lingine.
Wapi sasa? Wai mimi nakuta na mchakaza huyu. Oh, nataka nikutandike makofi yule anaporudi yule niko.
Ongea sana, au sio mshamba wewe? Chukulia unaniweza, au sio?
Amna yule.
Umeita kiboni mwenzio aje kunikolomea, au sio?
Na yule mkorofi.
Shamba Wa shamba nyinyi. Wa eneo lote hili mimi ndo konta, hamna mchumba wote anazingua kudadadeki. Tata shobo simu. Wa hey. Wa mimi nitakuja kumchinja mtoto wa mtu majirani aje kuniona habaya wachumba nyinyi. Wa hey, si wauni tushakula mavi kitambo tu afu mnachukulia poa. Shamba nyinyi.
Mke wangu mwanetu sasa hivi Anatutia aibu. Mwanetu sasa hii kazi ya wizi sasa kaifanya si kazi, ni balaa. Hivi ameweza kumwibia mpaka shangazi yake kituo cha basi pale bila kumjua kwamba huyu ni shangazi yangu, lakini kwa kazi ya wizi kamwibia shangazi yake. Anafanya shughuli zake, analeta vijola, wewe unachukua. Akileta kuku, wewe mke wangu unachukua. Akileta chips, wewe unachukua. Lakini vile vitu vyote vilikuwa vitu vya matatizo. Wizi umeanza kumjenga wewe mke wangu. Na ndio maana wizi ule mtoto wetu ameendelea nao mpaka leo hii, kaweza kumwibia shangazi yake kituo cha basi. Tukae na mwanetu Mayuki tuweze kumkanya. Kazi ya wizi sio kazi, anaweza kuchomwa moto muda na wakati wowote ule. Lakini msababishaji mkubwa alikuwa ni wewe, kwa sababu vitu vingi alikuwa anakuletea wewe, lakini bila kugundua kwamba vitu hivi vinavyoletewa mimi na mwanangu Mayuki vinaitwa kwa utaratibu gani.
Sikiliza hapo hapo nikwambie wewe mwanaume. Nataka leo nikwambie ili ya kuingia akilini. Unajua kama ule mtoto matendo yote anayoyafanya Mayuki, yote matendo anayaiga matendo yako wewe ulikuwa ukiyafanya zamani. Mtoto anapita mule mule, mume wangu. Hana anakopita pembeni, anapita mule mule. Hajakosea njia anazopita. Memori yako irudisha nyuma, ukumbuke, ufikirie matendo uliokuwa ukifanya nyuma. Sasa hivi mwanao anapita mule mule. Na kuomba, tatizo lolote likimkuta mwanangu, nalia na wewe. Yaani hapa nilipo nimekaa kabisa, yani attention na kusubiri lolote litakomtokea mwanangu. Usipomrekebisha ule mtoto, kumweka sawa mwanao, chuo kakataa, shule kakataa, anaona bora ya kuingia mitaani kufanya mambo ya aibu aibu. Na kuomba sema na mwanao, yule mtoto wa kiume mwenzio, tafadhali. Roho inaniuma mimi mwanangu kupotea kiasi kile. Usione hivi nimenyamaza, naumia ndani kwa ndani. Yaani nakupa taarifa hii ukae ukijua kuwa sasa hivi mimi ule mzigo nimekuachia. Na nimekuachia, lakini nakutizama jicho langu. Mtoto wangu nataka akae sawa. Kaa sema naye, mtafutie la kufanya, ongea naye kirafiki, atatulia, atakaa sawa. Si wa kutushinda yule, tumemzaa wenyewe. Kwa hiyo nakuomba isije mwanangu hapa siku nikaletewa maiti mimi, tutaelewana vibaya. Sitokubali. Nakwambia nitizame vizuri, mimi ndo mtoto wa Kishihiri.
Sawa mke wangu, najua kila kitu mke wangu ananiambia mimi ndio amenirithi, anapita katika zile njia ambazo mimi nimepita katika ujana wangu. Lakini kikubwa inatakiwa tukae tu tumrekebishe mtoto wetu.
Wewe kikono,
Ah, babai ofisa. Limeshuka.
acha ukolo. Hivi unachukuliaje wewe? Ulitamani isishuke, si ndio? Yaani yale manjegeka yote nakutana nayo mitaani nini wewe unafurahia, alafu umekuja kwenye ukasaula tu. Yaani ukaondoka ile kiaina. Mwanangu nimekumaindi kishenzi yani. Na nimekumaindi na nilisema sasa mwanangu hicho kikono chako hicho. Ukiingia kwenye yangangu mimi ndo sarungi na kipiga kigongo hichi kizuri tu. Wewe si unajifanya mafia, wewe si unajifanya muuni. Fresh, ila umjui nilikotoka. Na dude ndo lishashuka sasa.
Wae, sikiliza Mayuki. Mwenyewe kusangalai kwangu kote nilikuwa tafuta msaada ili tujue tunalifanyaje hayo mazingira. Wewe mwenyewe unajua mazingira ya familia yako kunya tu. Eh? Afu leo unakuja kunilaumu kizembezembe. Wewe nini wewe ofisa wewe? Afu mwanaume atoi lawama. Wewe nini wewe?
Mwanangu, alafu kuzungumzia uchawi wa familia yangu achana nayo, umenisikia? Achana nayo. Yaani unazidi kunipa hasira unajua. Nitaamua maamuzi unajua. Alafu nitajaza hapa dakika 0 tu. We mavi tu. Umenisikia we mavi. Alafu sasa nakwambiaje? Mimi na wewe yani. Achana na mimi yani. Hatutaki story, sitaki issue yoyote. Wewe mchumba nenda na mambo yako, umenisikia? Na mimi nakula ramani yangu nishaipanga hiyo sasa hivi.
Nisikilize Mayuki wewe. Wanaume wekea ni jirasi wewe. Si tushamaliza kiume hivyo hapo fresh yani. Oa wewe. Sebenza safisha moyo au ni tuishi kama kawaida.
Mwanangu
Unakunja kunja nini pigo za kimama hizo mwenetu? We vipi we Mayuki?
fresh. Mimi na wewe tukataane sasa. Umenifahamu? Yaani tusiwe marafiki. Alafu mwanangu ukinifuatilia, yani ukinifuatilia yani Piga gongo hii moja tu ya kichwa. Alafu utaona watu wanapojazana.
Wewe nini beach boy, wanaume wazilizili huo ushamba huo. Oa, hey, kwanza namba zangu mwenyewe zinasebeza bila wewe mshamba wewe. Wewe nini unanuna nuna kisilani, familia yako imekuletea mnani mazingira ya ovyo afu unachukulia poa. Unanuna nuna. Oa, hey, mimi nasebenza bila wewe baridi tu. Shamba wewe.
Mgaya nimemkuta.
Hiyo ndio salamu wa Ibilisi. Kuja kwenye nyumba za watu asubuhi asubuhi eti Mgaya nimemkuta. Umeambiwa hapa Mgaya ndo zamu yake leo pa kulala. Hujui kama leo analala wapi? Au ndo unanitafuta?
Nashukuru kumjua ibilisi mwenzio. Kilichonileta hapa ni kukuulizia Mgaya tu. Nimemkuta?
Kama unamhitaji Mgaya kamfuate huko kwa bi mkubwa. Kwangu hapa hajalala. Nenda kamtafute bwana wako alipo wapi. Alikuaga anakuja kwangu.
Hi? Bwana wangu bwana wetu wote. Ona kwanza shungi lake kama mwanga mgeni. Ah! Umenishinda tabia wewe mke mwenza.
Wewe hilo lemba lako umeliona. Hebu toka kwenye nyumba yangu.
Kwa nyumba gani labda hii hichi kibanda hichi cha 2000? Ah!
Muone kwanza. Ndio maana Ibilisi we. Asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu namtaka Mgaya, namtaka Mgaya. Chevu.
Yaani mjomba, mpaka sasa mimi nimechanganyikiwa kwa kweli yani. Yaani hichi kitendo kinaniumiza kichwa sana yani. Alafu kikubwa zaidi kwamba mke wangu haniungi mkono kwenye hili. Yeye ndo anakataa kabisa shangazi asiwepo pale. Hata kama shangazi amekuja bila taarifa. Yeye amesema anafutari tu mwezi mmoja alafu anaondoka. Lakini mke wangu amekuwa mkaidi, amekuwa mgumu na roho mbaya kabisa. Sijui unanishauri nini hapa mjomba.
Mjomba, pazito hapo. Ni kwa nini mwanamke wako amekuwa na roho mbaya kiasi hicho? Ina maana hatambui kwamba shangazi naye ni baba eh? Ni kwa nini amekuwa akiruhusu ndugu zake wakikaa kwake ndani ya miezi miwili mpaka mitatu, lakini wewe shangazi yako kukaa mwezi mmoja, tena mwezi wenyewe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha anaondoka, yeye anaweka roho mbaya kweli eh? Ndio maana mjomba, mimi nilikwambia toka siku ya kwanza, unasema niende nipeleke posa pale, nilikwambia pale mke hakuna, lakini ulivyoking'ang'a ukang'ang'ania kuoa, ona sasa anakukuta, afu anakuja kwangu unataka mimi nikwambie, si unataka ushauri. Nizungumze nini sasa hapo mjomba? Mimi nisikilize vizuri mjomba, wewe kuwa na msimamo kama mwanaume, kwa sababu mwanaume ndo kichwa cha familia. Hakikisha shangazi yako anakaa pale nyumbani, maana anachokifanya mke wako si kitu kizuri. Kumkatalia shangazi yako akae ndani ya mwezi mmoja. Mwezi wenyewe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, eh? Mwezi wa kuchuma, mwezi wenye neema, eh? Alafu anakataa, hiyo itakuwa iko sawa. Mimi nakusisitiza kitu kimoja, hakikisha unang'ang'ania hilo jambo linakuwa sawa. Akikataa shangazi yako asikae hapo nyumbani, tunampatia taraka tena tatu kwa mpigo. Chizi huyo
Mjomba, talaka?
eh.
Kwa nini sasa nimpe talaka? Yaani nimwache mke wangu?
Ah, wana hapa namzungumzia mke wangu mimi au mke wako wewe eh? Ndio maana nakwambia wewe mpuzi utakuwa umelishwa, kwa sababu sio bure wewe.
Shikamoo baba.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Haya, we vipi tena?
Poa.
Pwa! Msiba mzito uwe. Yaani wewe mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini umevaa kitopu, umevaa na hiki kibana msuli, wakaribisha wateja kweli? Eh?
Kwani baba sijapendeza?
Astaghfirullah lazim. Mjomba, wenzangu wamezaa watoto, mimi nimezaa makokoto. Ndio maana nakwambia wewe kwamba mama yako huyo mimi amenishikisha. Wewe sio damu yangu kabisa, maana wewe damu yako ya kishetwani. Yaani wewe unavaa hivyo unaona tu safi mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana jua kali unavaa hivi, unajibana bana. Msiba huu mzito mjomba.
Sana sana sana.
Wewe umetoka wapi wewe?
Lakini baba sijatoka mbali, nimetoka hapo tu kuna futari.
Hiyo futari iko wapi?
Nimekosa.
Wewe umetoka kununua futari, umetoka kufutuliwa wewe.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah lazim. Ndani huko pumbavu. Choma ndani. Choma ndani. Choma.
Ndani. Shenzi wewe. Nara buku chizi wewe.
Basi nani, umesikia mjomba? Kama kuna uwezekano basi nikimwacha yule nimuoe huyu hapa.
Eh? Yaani unataka wewe huyo? Wewe uko sawa kweli wewe? Au ndo kipaka toka tena?
Sinaweza kumuoa kisheria.
Ndiyo sheria inakuruhusu kumuoa, lakini hilo mjomba, hilo shipa litakushinda urudi tena hapa kwanza kunililia lilia hapa. Wewe kadili na mke wako huko.
Basi kama ni hivyo bwana mjomba, mimi naona kwamba niendelee kumwelekeza tu mke wangu atakaa sawa. Lakini swala la kumwacha kidogo limekuwa gumu sana.
Akisumbua, akikataa tena kuishi shangazi yako pale nyumbani, tunampa talaka nginja nginja mpaka aondoke. Mke wako mwenyewe chizi huyo, hakuna mwanamke hapa.
Za saizi
Za nini?
nina shida na Mgaya.
Wakazi gani?
Hi? Yaani wewe unaniuliza mimi wa kazi gani?
Ndo nimeshakuuliza wakazi gani?
Ni mume wangu huyo. Nina shida naye, wewe nitolee tu ndani.
We, tuheshimiane. Hizo siku tatu zote alikuwa kwenu. Leo siku moja tu umeshaanza kugonga mlango. Sijakusumbua kwenye zamu yako, sawa eh? Naomba tuheshimiane.
Ha? Nani awe na adabu?
Wewe hapa.
Hi? Wewe mtu mzima kisheti eh. Huyo ni mume wangu na napaswa kumfuata sehemu yoyote alipo.
Mke wangu, si umlipe tu huyo mua hela yake jamani. Ah.
Ah, nini na wewe? Unajisaulisha, si ndio? Ndio nini umetoka nyumbani hujaacha hela ya futari, alafu umekuja kwa mke mkubwa unaanza kujisaulisha kama nyumbani hujaacha mtu.
Wewe. Hizo siku ambazo alikuwa kwako, ilitakiwa mmalize kila kitu, sio kuja hapa kunipigia makelele. Upo?
Wewe mke wangu, wewe uelewi? Nakupa sigino sigino, wewe uelewi sigino wewe? Huyu hapo, huyo. Wewe nenda, mimi hela nitakuja kuleta. Nilijisahau tu. Wewe nenda, naleta hela leo hii naleta.
Mimi natoka kiusalama kabisa, lakini nikirudi tena hapa, nisipokuona nyumbani, nikirudi hapa usalama hautokuwepo tena. Tutakutana. Afu wewe shika adabu yako.
Kwenda wewe. Muone na miguu yake kwato.
Huyu tangu inasie amekuwa mkorofi mkorofi mkorofi.
Kwa hiyo inakuwaje dadangu?
Baadaye nitakucheki.
Ah, wewe tulia, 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 umenisikia wewe? Kausha. Hebu njoo. Wewe unakwaje, unakwaje? Wewe unasimama na mdogo wangu wewe, hebu tulia.
Lakini mimi sio mdogo wako.
Wewe kausha, wewe unijue mimi? Unijue? Hebu toa.
Kwani shida nini brother?
Hebu usiniulize shida, hebu toa. Unauliza shida, unauliza shida, unauliza shida. Uelewi kama wewe mdogo wangu? Uelewi? Au nataka nikuoe tena? Nitakuoa. Alafu tulia, umesikia? Nitakuoa, umesikia? Nitakuoa. Nyinyi ndo kaida yenu nyinyi wauza hawa mabodaboda nyinyi. Ndo zenu kuchukua watoto wa watu tu. Sasa nakwambia iwe mwanzo mwisho leo, umenisikia? Wewe usiniangalie hivyo mimi. Sasa endelea kufanya hizo nini? Ndani. Endelea kufanya huo ujinga ujinga wako.
Kwa hivyo ndo mlivyopanga dadangu.
Hapana, mimi simjui.
Umjue vipi wakati mtu kakuita kabisa wewe dada yake?
Sasa mimi ningefanyaje wakati kaja na silaha?
Yaani inawezekanaje mimi nafika hapa naibiwa na akakutaja kabisa kwamba wewe ni mdogo wake?
Mimi simjui.
Wifi yangu, kwani kuna nini? Maana nafika tu nakutana na Mayuki. Mara bodaboda. Kuna kipi kilichotokea?
Kwanza mwenyewe nashangaa. Huyo Mayuki na sisi wapi na wapi? Katoka zake huko alipotoka kamkuta mkaka wa watu. Asianze kumpiga nini? Kampiga kampola kila kitu.
Kweli hizo bange zinampeleka pabaya.
Yaani na lawama zote nimepewa mimi. Yaani yule kaka haamini kama mimi Mayuki simjui na sio ndugu yangu.
Du, sasa ilikuwaje?
Na sijui itakuwaje.
Haya, shogangu, huko nilipotoka mwezio kumtafuta Mgaya. Nimekutana na michambo. Nimechambo ila sijamwacha salama shoga yangu. Nikatoka huo mpaka kwa bi mkubwa, nikakutana na Mgaya ndo kanipa hela futari.
Kwanza wewe bi mdogo akuchambia na nini hasa cha maana? Angekuwa cha maana anacho siangezaa.
Shoga yangu, yani alinichamba lakini mimi sikumwacha salama. Si unajua shoga yangu.
Nakujua una gabaya.
Tumechambana sawa sawa. Nikamwambia unalingia nini? Kwa hiyo rangi yenyewe ya grease hiyo.
Kwa hiyo rangi. Yaani nilijua umemwacha. Tungeenda. Na wale wanakuchukia kwa sababu una mimba, wao wagumba. Kuto kumeza pitu.
Umeona eh? Mimi ndo maana yangu nakupenda shoga yangu. Yaani yule mwanamke sio tena anacholingia nini? Yaani sio anajikuta kamuweza sana bwana.
Kwanza weusi unamsaidia nini?
Namshangaa.
Mjini hajaona rangi za kukaa nazo.
Hey, watu wenye rangi zetu hapa mjini. Ah, maana yangu nakupenda jamani.
Tunatamba nazo. Nakukubali ifi yangu, una gabaya. Kwanza ipo siku yao nawekea kipolo. Yaani wacheze siku wacheze katikati.
Oh, ya vipi? Oya mwanangu, nipe basi hiyo tano, usinichukulie poa babu.
Hivi mwanangu, wewe unanichukuliaje? Labda mimi nikuulize. Au unanichukulia kolo sana, unanichukulia baridi kama unavyonifikiria, si ndio? Oya, mimi sizulumiki kihivyo ujue washikaji. Yaani mimi nakuja ni mali yangu au sio? Ujui mimi nimeipata pataje, ujui mimi nimenusurika kufa ujue. Alafu mimi sichukui kinyonge kama unavyonifikiria. Mnachukua mzigo wangu ni baridi, yani mnauza, mnachukua hela, mnakula na watafuta siwaoni. Kwanza unanichukuliaje kwanza?
Mwanangu nakwambia tena, sikia. Mwanangu, mimi nimetoka mbali. Alafu hivyo nilivyotoka nina master yangu najua. Umenifahamu? Ukizungumzia mzigo mimi nimempa ule kikono. Ushanifahamu kikono yeye mwenyewe mimi hapa ninapokuambia yani mimi nishazaliwana naye. Yaani nishamwambia sasa kila mtu ile kaina kama na wewe ndo unanichukulia ile fresh, okay. Fresh tu. Lakini kikono ndo kazingua. Kikono ndo kazingua mwanangu.
Hi? Asa mwanangu, mimi nazungumza kuhusu mali yangu mwanangu, unanichukulia baridi, unaanza kunichimbia mikwala na mimi masuala ya kikono mimi yananihusu nini? Mimi nataka mzigo wangu au kama vipi nigeni hela yangu ujue. Mimi nimenusurika kufa ujue. Mimi mjue mzigo nimepola wapi ujue. Alafu msinichukulie hivyo kama unavyonifikiria ukanichukulia baridi kwa vile ninaongea kinyonge. Mimi siwezi kupayuka. Oya, usinitolee namba mboi. Mimi sipo kinyonge hivyo, naweza nikakumanua nikakufanya kitu kibaya.
Wewe umesemaje?
Kama ulivyosikia.
Wewe unalisema hilo neno, unajua mimi nimetoka wapi? Mimi Mzanzibari babu, umenisikia? Wewe usinichukulie poa, wewe usilizungumze hilo neno kile ile kivile unavyolichukulia. Mwanangu hilo tusi hilo. Umenifahamu hilo tusi? Nakwambia wewe. Sasa endelea endelea uone hichi kigongo hichi. Mwanangu nilichomkosea yule mjamaa, wewe ndo sasa hivi hapo ndo nakwambia vipi? Mimi sifanyi chochote kwako. Sikupi chochote. Zungumza hivyo unavyozungumza fresh tu.
Hi? Unaniwakia mwanangu. Yaani mali yangu. Yaani mali yangu mimi kufa nimenusurika mimi au sio? Wewe unawaka mwanangu katika mali yangu, nachukulia baridi, nachukulia yani vile kama umechukulia mali ya fala, umechukulia mali ya mpumbavu. Kwa hiyo mimi mpumbavu. Alafu unanitishia kabisa au nimetoka Zanzibari. Oya, mimi sio Mzanzibari, mimi mbongo ujue. Ujue mimi mbongo alafu ujue mimi napata kwa shida mali ujue. Mimi nanusurika kufa wakati mwingine. Oya.
Ah. Kwa hiyo umeniona mimi wakuja kwa sababu ndo watu wanazungumza na kula urojo, si ndio? Mimi wakula urojo mimi? Mimi wakula urojo? Wewe usinichukulie hivyo. Fresh wewe vyovyote. Wewe mtafute kikono fresh tu, umenisikia? Vyovyote wewe mtafute kikono. Mzigo anao kikono, umenisikia? Nishakwambia wewe kama hutaki kupanga ishi na mimi fresh.
Yaani huyu mimi ananichukuliaje huyu? Yaani mimi ananichukulia kasanga sana eh?
Baridi mwanangu. Si Mzanzibari au sio? Mimi nitakuonyesha bongo ikoje. Hii bongo mboi, hii bongo. Afu sisi hapa ndo downtown kitambo. Sisi tumezaliwa hapa. Sisi ndo tunajua tunaingia huku, tunaingia huku, tunakola mali, unajua tunapata vipi? Wewe umetoka kwenu Pemba huko. Oya, baridi. Mimi natafuta mzigo wangu kwa kikono. Ila nimeupata, nimeukosa. Jua mimi nina kesi na wewe na tutamalizana. Na utanijua kama mimi ni nani.
Nenda bwana. Na mwanangu wewe nenda tu. Kwanza hapo ushaniharibia sasa. Yaani unakuja hapo unanuka kama mkaro, yani ile pombe nini eh. Babu, Ramadhani wewe nenda. Tusitafutane sasa hivi hapa. Ah. Mikono sana zingua kishenzi. Ule mashinge ule. Ah, mwanangu ule wewe acha tu.